صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ونصيرنا ومن إليه مصيرنا وولي النعمة علينا من الشاهدين وله من الذاكرين، والحمد لله رب العالمين. قوله تبارك وتعالى: مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. آيات مباركات. Mola Subhanahu wa Ta'ala azidi kutupa habari ya ahlul kitab na waliofanana na wao katika hali. Idhil ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab. Ulama watuambia mazingatiwa ni umumu lafdh, ni tamshi kuenea, la bikhususi sabab, hakuangaliwi kwamba aya hii imeteremka kwa ahlul kitabi basi ni wao tu, mwingine haingii. Hii imeteremka kwa watu wa Madina, ni wao tu, mwingine haingii. Hii ni watu wa Makka, ni wao tu, mwingine haingii. Al-ibra biumumi al-lafdhi la bikhususi as-sababi. Qur'ani iliteremka kwa khutubu masahaba, lakini kwa sifa ya iman. Kwa hiyo yoyote mwenye sifa ile ataingia katika aya kama ile, na kama imetajwa soko na iman, hata kama imeteremka fi ahli alkitab, lakini ni kwa sifa ndio ikawa ni sababu ya kuteremshwa. Kwa hiyo yoyote ambaye atakuwa na sifa kama ile, yoyote ambaye atakuwa na hali kama ile, na yeye pia aingia katika aya kama ile. Al-ibratu bi'umumi lafdhi la bikhususi sababi. Aya tulikomea jana, Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuonyesha kwamba waliomkanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mali zao hazitowanufaisha, yauma la yanfa'u malun, vijana wao hawatonufaisha, wala banun, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Ukienda kupambana na Mola kwa moyo uliokuwa safi, moyo uliokuwa tahara, hilo ndio litakunufaisha. Lakini mali na vijana kama umeyatumia kwa njia ambayo kwamba si sawa, hayawezi kukunufaisha siku hiyo. Na kama tulivyoashiria jana, tabaan mali ni mali, lakini huangaliwa umeyatumia kwa njia gani. Ukiyatumia kwa njia mzuri, mali yatakunufaisha. Ukiyatumia kwa njia mbaya, mali yatakudhuru. Vijana ni vijana, ukiwapa malezi mazuri, vijana wale watakunufaisha. Kama hukuwapa tarbia iliyokuwa mzuri, vijana wale watakuwa ni wenye kukudhuru. Aya Mola Subhanahu wa Ta'ala kaihitimisha akituambia, wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, wao ni watu wa motoni na wao katika moto watakuwa ni wenye kukaa milele. Mola Subhanahu wa Ta'ala ameumba pepo, aljannatu mawjudatu alani, pepo unazoona kwamba iko hivi sasa, sio kwamba itaumbwa, pepo iko tayari. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala ameumba moto, wannaru mawjudatun al'an, na moto sasa uko, wasubiri watu ndio wakaingie tu, sio kwamba siku hiyo ndio utaumbwa moto au pepo siku hiyo, zote ziko tayari. Wa inna liljannati ahlan, pepo ina watu wake, Allahumma ja'alna min ahli aljanna. Wa inna linnari ahla, na moto pia nao una watu wa motoni, waliyadhu billahi taala min dhalika. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na atulinde na moto. Wa ulaika ashabu nnari hum fiha khalidun, kwa mtazamo ambao kwamba wa Qur'ani, na Qur'ani lazima tuifanyie tadabbur, Qur'ani tuifanyie tafakkur kama tulivyoashiria jana. Qur'ani sangine ikiwa ni watu wa peponi yatutajia khulud peke yake, na sangine kuna khalidina fiha abadan. Hata motoni pia ni namna hiyo. Ukisoma Qur'ani sangine utaona khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya, sangine uone khalidina fiha abadan. Sasa alkhulud wat-ta'bid sangine hutangamana zote ziwili, khalidina fiha abadan, sangine ikaja khalidina fiha bila ya kutajwa nini, kutajwa abadan. Hili ukilipeleleza utaliona katika aya zinazozungumzia pepo na katika aya zinazozungumzia moto. Nakumbuka nimemsoma Al-Imamu Muhammad ibn Zahid Al-Kauthari. Al-Imamu Al-Kauthari alikuwa mwanachuoni mkubwa, ndio raisul mashyakha katika Al-Khilafa Al-Uthmania kule Turkia, na alikuwa mwanachuoni mkubwa sana, na ameandika, na katika alioandika kuna kitabu chaitwa Maqalatul Kauthari. Makala yake mengi alioandika kuhusu kadhaa kuhusu kadhaa yamekusanywa katika kitabu kikapewa jina Maqalatu Al-Kauthari. Ukisoma kitabu hicho utajua huyu mwana alikuwa na kilo ngapi za ilmu na alikuwa na masafa kiasi gani katika ufahamu. Yeye nakumbuka nimesoma katika kitabu chake hiki Maqalatul Kauthari, akasema al-khuludu wat-ta'bidu fi ahli al-janna imekuja mara 8. Al-khulud wat-ta'bid, al-jamu bainahuma, khalidina fiha abada, kuzungumzia watu wa peponi, asema imekuja mara 8 katika Qur'ani. Yani aljamu baina alkhulud wat-ta'bid, sio khalidina tu, khalidina fiha abadan, kuwa kuna khalidin kisha kuja abadan. Kwa watu wa peponi imekuja mara 8 na kwa watu wa motoni imekuja mara 4. Ameyataja haya Alimamu Muhammad ibn Zahidi Al-Kauthari katika Maqalatu Al-Kauthari. Na khalidina ni kukaa milele, abadan ni milele, kana kwamba hii ni taukid. Sa maneno sangine yuakad, maneno sangine ufanywe taukid. Katika lugha ya Kiarabu kuna adawatu taukid, zikiingia katika maneno utajua alkalamu huna muakkadun, na iko hiyo. Sangine kuna taukidun lafdhiyun, kuna taukidun maanawiyun, kitamshi sangine ikiwa ni taukidi ya kimaana, na ni masala ukisoma Qur'ani yatakudhihirikia masala kama hayo. Sasa khalidina fiha ni wenye kukaa milele ndani ya moto au pepo, ikiwa ni kwa moto au ni kwa pepo. Abadan, abadan ni milele. Sasa utaona alkalamu huna ni muakkad, maneno hapa yamekuja kwa sura ya taukid. Hata sisi Waswahili tuna taukidi yetu. Mswahili sangine hulayamini ukamwona ameweka kidole shingo, wallahi vile, hiyo ni taukidi ya Kiswahili hiyo. Maana hata nikichinjwa mimi msimamo wangu ni huu huu, ndio maana yake. Sasa hii ni taukidi ya Kiswahili tunayo pia, wallahi billahi tallah. Sasa nini maana ya kuweka kidole hapa? Maana yuakid alfi'l, na yeye kile kitendo Mswahili akifanyia taukidi anapokuweka kidole hapa na kula yamini, wallahi billahi tallahi vile. Sasa hiyo ni taukidi. Qur'an imekuja kwa taukidi mahala kwingi, ukiisoma yatakudhihirikia hayo. Mola Subhanahu wa Ta'ala, aya tulionayo leo atuambia mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati ad-dunya. Kalimatu mathal Jalalain imekifasiri kwa maana ya sifa. Kirudi katika mathali ya kwanza iliyokuja katika Suratul Baqara, Mola alipowataja wanafiki, mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara. Jalalain mathaluhum ay sifatuhum. Kwa Jalalain imeifasiri hii mathal kwa maana ya sifa. Mathalu ma yunfiqun, Sifa ya kile wanachokitoa hawa ahlul kitab, Mola Subhanahu wa Ta'ala ataonyesha sifa ya yale wanaoyatoa. Sangine wana mali huyatoa, lakini huyatoa katika hali gani, kwa nia gani, kwa dhamira gani? Sasa Mola atuambia mathalu ma yunfiqun, mathalu ay sifatu, sifa ma ya kile ambacho kwamba yunfiquna, watoa, ail kuffaru, hawa makafiri au ahlul kitab, fi hadhihi alhayati dunya, katika huu uhai wa duniani, sifa ya kile wanachokitoa wao katika uhai wa duniani, kamathali rih, ni kama mfano wa upepo, fiha, ndani ya upepo huo, sirrun, kuna harrun au bardun shadid. Sirrun Jalalain inatuambia ni har, joto au baridi kali, upepo ambao kwamba una joto kali au una baridi kali. Tashbih, na utaona hapo tashbih yenyewe imekuja kwa zitu ziwili, adatani zimepambana, sababu kafu ni ya tashbihi katika lugha ya Kiarabu, katika balagha, na mathalu ni tashbihi vile vile, fulanun mathalu fulan, lakini saa nyingine huja zikapambana kamathal, zimepambana adawati mbili hapo katika babu tashbihi. Mfano wa yale ambayo kwamba wayatoa wa makafiri katika uhai wa dunia, kamathali rih, ni kama mfano wa upepo, fiha sir, ndani ya upepo huo kuna baridi kali au kuna joto kali. Asabat, upepo wenye sifa hiyo ukawa umelipata hartha qaumin, shamba la watu, dhalamu anfusahum, watu ambao wamezidhulumu nafsi zao. Kuzidhulumu kwa namna gani? Bilkufri walmaasiya, dhulma kwa kufanya ukafiri au dhulma kwa kumwasi Mwenyezi Mungu. Sasa upepo uliokuwa na sifa hiyo wenye hari ambao kwamba ni kali au baridi ambao kwamba ni kali, ahlakatu, ulipolifinika shamba kama hilo la watu wenye sifa kama hini, upepo ule ukaliangamiza lile shamba. Upepo ulikuwa ni mwingi mpaka hakuna kilichobakia hata kimoja katika yale mazao ambayo kwamba yalikuwa katika shamba kama hilo. Wama dhalamahumullah, na waliokuwa na shamba kama hili likapambana na hali kama hii, Mungu hakuwadhulumu. Wama dhalamahumullah, Mwenyezi Mungu hakuwadhulumu wao, bidhiyai nafaqatihim, kwa kupotea zile nafaka zao au nguvu zao ambazo wamezitoa katika lile shamba wakitaraji mavuno, mara ukaja upepo mkali ukaharibu vitu vyote katika shamba kama lile. Walakin anfusahum yadhlimun, lakini wao walikuwa wakizidhulumu nafsi zao bilkufr, kwa kumkanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu, almujibi lidhiyaiha, ukafiri ambao umepekea shamba kama lile kupatwa ni hali kama hiyo. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupigia mfano, na Qur'ani ni kitabu al-amthal. Katika malengo ya Qur'ani moja ni kupiga mifano, na ndio Mola akatuambia watilka al-amthalu nadribuha linnas, hiyo mifano tunawapigia ni watu, lakini kule wanaopigiwa mfano huelewa la, wama yaqiluha illa alalimun, wajuzi ndio wenye kufahamu ile mifano. Kwa hiyo Qur'ani katika makasidi yake, Qur'ani katika malengo yake ni mifano, na mifano na faida sana, na ndio utaona Qur'ani imechukua sehemu katika mifano. Daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bian'ami llah faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawfi ila akhir alaya. Sasa Qur'ani ina mifano, na nakumbuka mwanachuoni mkubwa Al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya, Al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya Huyu ni mwanachuoni mkubwa, ametangaa kwa lakabu yake hii, lakini jina lake ni Muhammad ibn Abi Bakar ibn Ayyub. Muhammad ibn Abi Bakar ibn Ayyub ni mwanafunzi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na Alimamu Ibn al-Qayyim ameandika katika vitabu alivyoandika, kuna kitabu hata Sadatu na Sufia, ulamai wetu katika Ahlul Bait, ulamai wetu katika Sufia wahimiza sana vitabu hivyo kuvisoma mtu. Alimamu Ibn al-Qayyim ana kitabu Zadul Ma'ad fi hadi khair al-ibad. Ana vitabu vingi sana, lakini hiki ni kimoja katika vitabu vyake. Katika tarikhi tuliyopata ya Sayyid Sharif Said bin Abdullah al-Bith, babake Ustadh Muhammad, wote wamekwenda mbele ya haki, Mwenyezi Mungu awarahamu. Sharif Said alikuwa akihusia watu kuisoma Zadul Ma'ad ambayo ni kitabu cha Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya, Zadul Ma'adi fi hadi khair al-ibadi. Niliyosoma sasa katika vitabu, kitabu cha Al-Habib Zain yule aliyoko Madina bin Sumait, ana kitabu chake Al-Manhaju Sawi kuelezea tariqa ya Ali Ba'alawi. Kuna maneno ndani nimeyasoma kwamba Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad al-Haddad ilikuwa akiitegemea sana Zadul Maadi, kitabu cha Ibn al-Qayyim, akiitegemea sana Al-Habib Abdullah bin Alawi Zadul Maadi. Akataja kwamba Said Hassan al-Attas, mmoja katika ulama, yeye alikuwa akisema natamani mimi niwe na nafasi, natamani niwe na uwezo ninunue Zadul Maadi nizigawanye kwa talabatul ilm, niwagawanyie wanafunzi Zadul Maadi. Alikuwa akitamani hivyo. Ni kitabu muhimu na ni kitabu kizuri sana Zadul Maadi, mtu kusoma. Ulama katika tariqa yetu, ulama katika Ahlul Bait walikuwa wakitegemea Zadul Maadi, Habibi Abdullah bin Ali al-Haddad, Said Hassan al-Attas na wengine ulama. Sharif Said bin Abdullah al-Bidh alikuwa akihusia hasa. Kwa hiyo ukipata Zadul Maadi ni uzuri talibul ilmi na kuisoma, kuangalia Mtume kila jambo alikuwa akilifanya namna gani. Zadul Maad fi hadi khairil ibad. Huyu huyu al-Imam Ibn al-Qayyim ana kitabu amekipa jina Kitabu al-Amthal. Hii mifano ya Qur'ani yote ameikusanya. Kuna mifano ndani ya Qur'ani si twasoma usiku na mchana hatuelewi mfano huu umependelewa nini. Na mifano ya kwanza iliyokuja ndani ya Qur'ani ni mifano miwili. Mathalun ma'iyun, mfano wa maji, wa mathalun nariyun, na mfano wa moto. Mfano wa maji na mfano wa moto. Na mifano hii Mwenyezi Mungu amewapigia wanafiki, ndiyo mifano ya kwanza ndani ya Qur'ani. Suratul Baqara mwanzo mwanzo imetaja muttaqina ni kina nani? Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayk wama unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Aya tano hizi zimewazungumzia muttaqina na kuwapambanua, kuwafafanua ni kina nani muttaqun. Kisha innal ladhina kafaru, zikaja aya mbili kuwazungumzia makafiri. Innal ladhina kafaru sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun adhim. Sasa baada ya hapo zile tano na hizi mbili ni aya saba. Tano zimewazungumzia muttaqin, mbili makafiri, lakini baada ya aya ya 8 mpaka ya 20 ni kuwazungumzia wanafiki, aya 13. Hapa wanazuoni wakawa wakaangalia, mbona muttaqina wamezungumziwa kwa aya 5, innal ladhina kafaru aya 2, lakini wa minan nasi man yaqulu, kutoka aya hii ya 8 mpaka ya 20 ni kuzungumziwa wanafiki. Mwenyezi Mungu amewazungumzia kwa aya nyingi kwanza, kisha isitoshe kuwazungumzia akapiga mifano. Alipotaja muttaqina Mungu akatuambia mathaluhum, hakutuambia. Na alipotaja makafiri pia hakutuambia mathaluhum, lakini alipotaja wanafiki, wa minan nasi man yaqulu amanna billah wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah Mungu akaelezea wanafiki, akaleta habari zao kwa urefu, kisha isitoshe mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara falamma adaat ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim watarakahum fi dhulumatin la yubsirun summun bukmun umyun fahum la yarji'un au kasayibin minas samaa. Sasa mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara, Alimamu Ibn al-Qayyim atuambia hadha mathalun nariyun, ni mfano wa moto, au kasayibin ni mathalun maiyun, sababu sayibin ni mvua. Kwa hiyo wanafiki Mwenyezi Mungu amewataja kwa mifano miwili, na ndio mifano ya kwanza iliyokuja ndani ya Qur'ani, mathalun nariyun wa mathalun maiyun. Lakini pengine si tusoma Qur'ani siku zote, au kasayibin minas samai fihi dhulumatun wa ra'dun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iq hadhara al-maut wallahu muhitun bil kafirin yakadu al-barqu yakhtafu absarahum. Waelewa nini katika mfano huu? Huu ni mfano Mungu awapigia wanafiki. Waelewa nini ukisoma, wafahamu nini? Au mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara falamma adaat ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim. Wafahamu nini katika mfano huu? Sasa mifano sangine watu husoma wasielewe. Tena mifano ya Qur'an, mifano ya Qur'ani ndio Qur'ani ikatoma watilka al-amthalu nadribuha linnas, Mungu akutoma wama yaqiluha illa al-alimun. Maana kuna wengine husoma hawaielewi, husoma mifano ile ndani ya Qur'ani hawaielewi. Na wanaozuoni wengine walikisoma mfano wa Qur'ani kama hakuuelewa hulia. Akiulizwa sema mimi si katika alimun, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema wama yaqiluha illa alalimuna, mimi sikufahamu mfano, kwa hiyo mimi siko katika alalimuna, hulia. Mifano ya Qur'ani imekuja kwa anwa, na Alimamu Ibn al-Qayyim ana kitabu al-Amthal, mifano yote ameikusanya, kila mfano akausherehe akaufafanua, kisha akaonyesha lengo lake ni nini mfano ule. Ukikipata kitabu hicho, kitabu al-Amthal cha al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya, utaiona hii mifano ya Qur'ani. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala amechukua dori kubwa ndani ya Qur'ani la kutuonyesha mifano. Mifano iko tele ndani ya Qur'ani, lakini tu usisahau kwamba wama ya'qiluha illa alalimun, si yoyote kwamba akisoma ile mifano utaisoma aya ina mfano, lakini unaweza ukaimaliza hukuelewa lengo la ule mfano. Huu mfano lengo lake nini? Huu mfano makusudio yake nini? Huu mfano maana yake ni nini? Sasa kama hukuelewa, fahamu kwamba ushafanywa istithna, wama yaaqiluha illa alalimuna, wewe si katika alimun kwa sababu mfano umeusoma hukuuelewa. Na Mungu asema mifano hii tuipiga ndani ya Qur'an, alalimuna ndio wanaoielewa, ghairu alalimina hawaielewi mifano kama hii, au ghairu alalimuna tutasema hivyo pia. Pengine wenye nahau ustadhi bwana, mbona wakosea bwana, itakuwaje ghairu alalimuna? Mbona wasema hivyo? Ni makosa kilugha bwana. Ghairu alalimuna sio bwana, hiyo mulafu ilaihi, yataka ghairu alalimina. Nakwambia hadha mabniyun ala aslihi lilhikayati, kama tunavyosema suratul kafiruna. Ufai kusema suratul kafirina, suratul kafiruna, suratul mu'minuna, suratul munafiquna ndio sahihi. Suratu mulafu, alkafiruna mulafu ilayhi, suratu mulafu, almu'minuna mulafu ilayhi, suratu mulafu, almunafiquna mulafu ilayhi, na zote mabniyun ala aslihi lilhikayati. Kwa kuwa Mungu amesema idha qul ya ayuha alkafirun, wewe usitombe suratul kafirin. Mungu hakusema qul ya ayuha alkafirin, amesema qul ya ayuha alkafirun. Kwa hiyo wewe tuambie hii ni suratul kafirun mabniyun ala aslihi. Ndio nikasema wama yaqiluha illa alalimun. Kama ule mfano hukuelewa wewe ni ghairu alalimun, ila ile Mungu aliyota na Qur'ani mabniyun ala aslihi lilhikaya, kama lugha ya Kiarabu au nahau inavyotuambia. Mola Subhanahu wa Ta'ala amepiga mfano huu wa wale watu ambao hutoa mali zao kwa kuzuilia njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuifinya Na kuibana dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wako watu hao, ukiangalia katika Suratul Anfal ambayo ni sura imezungumzia vita vya Badri, mpaka Sayyiduna Abdullah ibn Abbas alikuwa akiita Suratul Anfal Suratu Badr, sababu ukitaka vita vya Badri kuvielewa ndani ya Qur'ani isome Suratul Anfal. Pamoja na kuwa Suratul Anfal yenyewe haikutaja jina la Badr, jina la Badri limetajwa katika sura hii Al-Imran, walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla. Lakini upana wa vita vya Badri uko katika Suratul Anfal. Na Anfal maana yake ni ghanima, sura ya ghanima, kwa sababu ghanima ya kwanza waliopata Waislamu ni katika vita vya Badri vilokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani mwaka wa pili min alhijrati nabawiya. Qur'ani imevizungumzia vita kama hivi, lakini katika Suratul Anfal Mwenyezi Mungu atuambia kuwazungumzia wale ambao kwamba kafaru wale, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasratan thumma yughlabun walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Innal ladhina kafaru, angalia siri, angalia maneno ya Mwenyezi Mungu, wale waliokufuru wale kazi yao ni nini? Yunfiquna amwalahum, hutoa mali zao, liyasuddu an sabilillah, ili kuwazuilia watu na njia ya Mwenyezi Mungu. Lilianza kwa wale walioteremshiwa Makuraishi, na mpaka leo aya yaendelea kufanya kazi. Alladhina kafaru, tawaona kazi wanayofanya. Haya ya karibu, kila mmoja elewa vurundu lililotuka hili, mapesa yatolewa na serikali ikikubali yanayotakikana ni hao wenye mapesa, mtasaidiwa nyinyi mpaka kufa. Mkiakataa shauri yenu. Yako wazi, kila mmoja elewa masala ya alliwat, masala ya asihaq na ulimwengu unavyokwenda. Ulimwengu na wewe, ikiwa msimamo wako ni kama Museveni huyataki, basi shauri yako atakokupata utajua mwenyewe. Na ukikubali jamaa wanaotaka, basi utasaidiwa wewe min alifin ila ya. Sasa watu wana mapesa na mapesa yale wayatumia katika njia hii, liyasuddu an sabilillah, kuwazuilia watu na njia ya Mwenyezi Mungu, kuufinya na kuubana Uislamu. Lakini Mwenyezi Mungu atuambia fasayunfiqunaha, mapesa watayatoa, thumma takunu alaihim hasratan, kisha watajuta, thumma yughlabuna, na watashindwa. Pesa watatoa, lakini watajuta kwa kutoa pesa na watashindwa. Na leo mpaka leo ni kwani Uislamu ingelikuwa ni kushindwa na mapesa yanayotolewa tungelikuwa wako sisi leo? Huu Uislamu namna unaopigwa vita na mapesa yanavyotolewa na mikakati inayofanywa, utatuona kwenye elimu siku zote sisi Waislamu ambao twafeli, hatufaulu. Akili tulizonazo sisi nani unaotushinda bwana? Kijana utamwona kama hivi bwana amehifadhi msahafu mzima, atashindwa masomo ya skuli yule? Msahafu mzima uko kifuani shekhe, atashindwa mambo ya skuli? Lakini twafanyishwa kusudi, ni mipango imepangwa sisi tufelishwe tu. Likiwa jina ni Said bin Ali bin Azan, jina likiwa ni Mudhhir bin Ali bin Umar Qullatain, utapigwa exit wewe. Wewe utakula exit tu hata kama umefanya namna gani, lakini mwingine atakurubishwa, atapitishwa, tufanyishwa kusudi. Lakini sisi kinachotusaidia ni kwamba Mungu mwenyewe hatutaka. Lao ingelikuwa na Mungu naye pia hatutaki, ingelikuwa tusikia tu kulikuwa na Uislamu, kulikuwa na Waislamu, lakini wao kule wakifanya, kule wakipiga, utaona sisi bado tuko tu, sababu Mwenyezi Mungu hatutaka. Ule mmoja kule Thailand alimwambia mtu mmoja, akamwambia unajua Uislamu ni kama boli. Alipambana na huyu Daktari Mbarak, kijana chetu huyu, mwendani wetu huyu, babake Sheikh Ahmad Aweso, alimtolea hikaya siku moja huko uzunguni huko Thailand, akapambana na bwana, akamuuliza vipi Uislamu wenu Kenya? Akamwambia Kenya tuko hivi, tuko hivi, tuko hivi. Akaelezea yale mambo tunaofanyiwa, akaambia huu Uislamu wajua ni kama boli, kama mpira. Mpira ukiupiga kidogo namna hii huruka kidogo, lakini ukiupiga nguvu fanya nini? Sasa sisi kule tukipigwa kwa nguvu twaruka zaidi, tuonekana tu, twapanda. Sababu tuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ni kawi, hakuna mwenye kuweza kumshinda Mwenyezi Mungu. Lakini lau si hilo na mikakati inayofanywa, sallallahu ala Muhammad, tungelikuwa hatuko sisi leo. Tungelikuwa sisi hatuko tena.
Kwafanywa mambo lakini natija yake ikaonekana ni Uislamu kupanuka. Wamefanya kudhoofisha, mara huona watu usilimu, mara huona watu ingia kwenye dini afwajan, kama Qur'an ilivyotuambia. Uislamu ni neno la haki. Waman yabtaghi ghayra alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin inna ad-dina inda Allahi alislam. Uislamu umebakia na Uislamu utabakia kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anautaka Uislamu. Walakin lau si hilo, Uislamu usingeliweza leo kupambana na hatari tangu wakati ule. Vita vya Badri kwa lengo lake nini? Ni kumaliza Uislamu. Vita vya Badri lengo lake ni kumalizwa, ni kufyeka, sawa malize kabisa. Lakini natija ilikuwa ni nini? Waliuliwa, waliouliwa, wakashikwa mateka katika wale walioshikwa mateka. Faidha alislamu rafi, mara onekana Uislamu umepanda umepanda, na ndio mpaka leo sisi tunao vita, tutapigwa na tutaendelea kupigwa vita, kwa sababu superpower hizo ni ambao kwamba hatutaki sisi, lakini wao hata kama hatutaki, Mwenyezi Mungu hatutaka, tumebakia na tutabakia tuko na wataona maajabu. Watu kule tunaofanya hawamaliziki. Sangine hata maradhi pia huundwa huko kusudi, lakini walengwa ni sisi. Walengwa ni sisi Waislamu tumalizwe, lakini mara uzunguka wakamalizika wao zaidi kuliko kumalizika sisi. Hii ndio hali, na kila mmoja aona, kila mwenye macho aona, kila mwenye masikio asikia. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala atuelezea hali kama hizi. Kuna watu wana mali. Kuna bwana mmoja siku moja alipiga mfano akasema kuna watu wana mali mpaka hawajui wafanye nini, na kuna wengine hawana mali mpaka hawajui wafanye nini. Ule ana mali mpaka hajui la kufanya, mali mengi hajui afanye nini, na kuna mwingine naye hana mali mpaka hajui afanye nini. Sasa wale wengine wenye mali mengi saa nyingine hubidi wafanye hayo, wacha tuwatoe haya kupiga vita Uislamu, wacha tuwatoe haya kupiga vita Uarabu. Kutolewa mapesa kupigwa vita Uislamu, pesa kupigwa vita, tukatiwa chuki saa nyingine sisi kwa sisi, bana nyinyi Waafrika, Waarabu waliofanywa watumwa, tukaleta fikra hizo. Wakasahau kabisa yale waliofanya wao, ambao kwamba athari zake mpaka leo ziko, na idhlali mpaka leo ya kuwafanyia watu iko, na tarikhi yatuambia. Yule mwanachuoni mmoja wa Pakistan, Abul A'la Al-Maududi, Abul A'la Al-Maududi, mwanachuoni mkubwa huyo wa Pakistan, ameandika kitabu jina lake ni Afriqiya. Afriqiya. Akazungumzia kadhia kubwa ya utumwa na wazungu namna waliofanya, lakini yote hayaonekani. Huonekana nini? Waarabu ndio wamefanya watu watumwa, wazungu hawaonekani. Na sisi wengine vibaraka nasi huona ni kweli, tukaanza chuki na Uarabu, tukaona chuki na Uislamu namna hiyo. Kumbe ni mambo yapangwa kusudi. Wao waliofanya maovu zaidi, waliofanya mabaya zaidi. Na kama Waarabu wamefanya, itakuwa mtu amefanya. Ustadh Muhammad Mungu amrahamu, siku moja katika darasa la kwangu Gongoni alizungumza neno mpaka leo watu walikumbuka. Asema, wewe Mwafrika uliokuwa na chuki na Uarabu, kama baba yako alikuuza kwa Mwarabu, sasa wakutukanwa ni Mwarabu alionunua au babako alikwenda kukuuza? Sikiza, angalia maneno mazuri ya hikma. Ikiwa babako alikwenda kukuuza, Mwarabu akakununua, sasa wewe humtukana Mwarabu alionunua. Kwa nini umtukane Mwarabu alionunua, usimtukane babako alikwenda kukuuza? Alokosema babako si ndio alikwenda kukuuza? Au lugha za kikwetu alikwenda kukuzanya? Alokwenda kukuzanya babako, alikwenda kukuuza babako. Sasa kwa nini wamtukana alionunua, humtukani alouza? Sasa hizi ni chuki zimetiwa ili tuanze kubaguana, Waislamu weupe, Waislamu weusi. Chuki hizi na nkutudhoofisha, ni kutufanya wanyonge, na ndiyo lengo lao. Sasa Abul A'la al-Maududi amezungumzia katika kitabu kidogo nacho cha Ngulu Afrika, akazungumzia wazungu namna walivyodhalilisha, walivyofanya watu watumwa, akataja mwaka kadhaa mwaka kadhaa, lakini haya yote hayaonekani, huonekana Waarabu na sisi wenye asili ya Kiafrika tukawapigia kofi, tukawajenga chuki. Ni makosa, ni makosa. Kwa hiyo kuna watu mapesa yao wao huyatumia kwa vitu namna hiyo, kudhoofisha Uislamu, kudhoofisha dini, kuleta chuki.
Baina hawa na hawa. Wewe angalia leo dola za Kiarabu, dola za Kiarabu hawaelewani wao kwa wao. Sheikh Abdul Hamid Kishki, Mwenyezi Mungu amrahamu, alikuwa akisema ittafaqa al-arabu ala alla yattafiqu, Waarabu wamewafikiana kwamba tusiwafikiane. Maneno yana hikma sana. Ittafaqa al-arab ala alla yattafiqu, Waarabu wamekubaliana kwamba tusikubaliane, tusisikizane. Katika hilo wamekubaliana. Maneno ya Kishki. Kishki alikuwa mwanachuoni mkubwa wa Masri, aloathiri katika ulimwengu kwa khitaba na nini. Asema ittafaqa al-arabu ala alla yattafiqu, Waarabu wamewafikiana kwamba tusiwafikiane. Mkamsoma mwandishi mwingine akasema wa hal ittafaqu ala alla yufiqu, je, pia wamekubaliana kwamba tusizunduke, tubakie hivi hivi? Sasa wameanza Waarabu kule, wakawatetesha Waarabu wao kwa wao. Saddam ameuliwa, lakini wale msaada ulitoka kwa kina nani? Gaddafi ameuliwa, msaada umetoka kwa Waarabu. Waarabu kudhoofishana. Sasa wakishamaliza Waarabu, na Waarabu ndio sulbul Islam, sisi wengine khalas tumekwisha tena, hatuna chetu, hatuna la kufanya. Sasa hani mapesa tumika, tutakusaidia kadhaa, tutakufanyia kadhaa, tutakupa kadhaa. Muislamu ampige Muislamu mwenzake, Mwarabu ampige Mwarabu mwenzake. Na leo tuangalieni, angalieni udhaifu ambao kwamba tulionao, quwwa walionayo Waislamu, quwwa walionayo Waarabu. La ungelikuwa si idhlali wanaofanya dualul gharbia, tungelikuwa sisi tuko juu ya mbingu. Lakini angalia leo wametawaliwa, pesa mkizitoa mpaka kwa masharti. Wao akija huko atajenga makanisa na nini ya kimisikiti mpaka ukiwa masharti una pesa zake. Nini lengo? Ni kuudhalilisha na kuubana Uislamu. Kwa hiyo turudi pale pale, Uislamu lau si kwamba Mungu autaka, ingelikuwa sasa ni historia tumebakia. Kama ukomunisti ni kitu sasa twasoma, twasikia kulikuwa kadhaa, ukomunisti ulifanya kadhaa Yaman, ulifanya kadhaa mahala kadhaa, mtarehe sasa imebakia. Na Uislamu ingelikuwa Mwenyezi Mungu hautaki, ingelibakia ni historia tu sasa. Hakuna tena Uislamu. Namna unavyopigwa vita, mapesa yanavyotolewa kwa ajili ya Uislamu kuumaliza, lakini wao kule waliofanya, alislamu jidarun sulb, Uislamu ni ukuta mgumu sana, chuma cha nguvu na konkrete, ambapo kwamba kila mtu akipiga aumia yeye akarudi nyuma, Uislamu uko pale pale. Ni kwamba Mwenyezi Mungu ameutaka Uislamu. Hii ni katika miji za Uislamu. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala ile kwamba alipotuambia waraditu lakumul islama dina, na kutuambia inna dina inda Allahi alislamu, na kutuambia waman yabtaghi ghaira alislami dina. Tumepigwa na tutapigwa, lakini tuko hatumaliziki wala hatuondoki mpaka aondoke Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu haondoki, ni ahad, ni abad, abadan sarmadan. Lakini Uislamu, hizi aya tukisoma tuyaangalieni haya yanayozungumziwa, watu kukusanya mapesa kwa malengo ya kumaliza Uislamu, lakini wakikusanya fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasaratan thumma yughlabun, watatoa mapesa na watajuta na watashindwa. Kwa hiyo mpaka sasa mapesa mengi yatolewa kwa ajili ya kupigwa vita sisi Waislamu. Miji yetu imedhoofika, hali zetu zimedhoofika, ni mapesa ambayo kwamba tolewa. Na saa nyingine wale wenye kupewa mapesa wakikataa hufinywa. Jana kuna kitabu nikishiria na naona wakati umekwisha, chaitwa Amrika wa Israeli. Mimi si mwanasiasa kabisa, si mwanasiasa kabisa kabisa, lakini kuna vitu vingine tuvisoma tukaviangalia katika waqi, kumbe kuko hivi. Kuna kitabu chaitwa Amrika wa Israel, alokitunga ni Muhammad Maruf, katika wanazuoni wa nje huko. Kitabu hiki ukikisoma utaona ni maajabu. Azungumzia mwandishi wake, kwa nini Israeli kwamba katika kharita ni kama kitono, Amerika ni dola kubwa superpower, lakini Amerika humdhalilikia Mwisraeli. Kuna nini hapa? Kuna mwanandani gani hapa ndani? Kuna siri gani hapa ndani? Akazungumzia kuna yule Raymond Idda as-siyasi Libnani, mwanasiasa wa Kilibnani, Lebanoni, mwanasiasa, asema maneno haya ambayo kwamba nimeanakili na kuhifadhi: laqad ba'at amrika ruhaha wa aqlaha liisrail Fa Israilu hiya allati tuqarriru wa Amrika hiya allati tunafidhu. Laqad ba'at Amrika ruhaha wa aqlaha al-Israil. Amrika super power, dola kubwa, lakini limeuza roho yake na akili yake kumuuzia Mwisraeli, ambao katika kharita kama kitono tu, tena alioingia kilazima pale alipo, ameingia kilazima pale alipo, lakini kidola kidogo, duwaila kijidola kidogo. Siku moja niko Masri nikamsikia Sheikh asema, lau sisi Waislamu tutatema mate, mate yetu Waislamu yatamgharikisha Mwisraeli, mate tu. Mimi niteme na wewe uteme, kula Muislamu aje ateme mate hapa, watagharika wale kwa mate yetu. Lakini angalia kidola kidogo cha utingisho ulimwengu mzima. Ulimwengu mzima watetemeka kwa sababu ya wao tu. Baat Israil Amrika ruhaha wa aqlaha al-Israil. Amrika na ukubwa wake, lakini imeuza roho yake na kumsikiliza Mwisraeli. Wasemaje bwana, wataka nini? Akaendelea akasema, fa Israilu hiya allati tuqarrir, Israeli ndiyo hupanga. Israeli ndiyo hupanga, nitaka hili, twamtaka huyo wa rais, twamtaka huyo ni mfalme, twamtaka huyo wa kadha. Israeli tuqarrir, Israeli yapanga. Wa Amrika hiya allati tunafidh, Amrika hupitisha. Huyu ndo ametakiwa ni mabwana wakubwa, lazima pite huyu. Israeli hupanga, ama Amerika, hii ndio kharita yangu, nataka hivi mimi, basi lazima Amerika ipitishe vile. Kama ni wapi mtamrishwa, lazima iwe namna hiyo, mataka hamtaki, au mtafinywa mfinyike. Sasa angalia ulimwengu unavyokwenda. Balaa zote ni Mwisraeli tu, hakuna mwingine. Balaa zote ni Mwisraeli, hakuna mwingine. Na ndio hao tunaosoma Mayahudi. Hii ndio hali yao, hii ndio habari yao. Tumalize darasa letu. Mwenyezi Mungu atuambia mathalu ma yunfiqun, sifa ya kile ambacho kwamba wakitoa kina nani? Ail kuffaru fi hadhihi alhayati dunya, katika huu uhai wa duniani, kamathali rih, ni kama mfano wa upepo, fiha, ndani ya huo upepo, sirrun, hapo utaona rihun fiha, haikuja rihun fihi. Katika lugha ya Kiarabu kuna asma ambao kwamba ni mudhakara na asma ambao kwamba ni muannatha, na mingine yana alama. Jina lolote mathalan ukiambia lina te, lakini taul marbuta, utaambiwa jina hili ni muannath, si te tu, sababu baitun mwisho kuna te, lakini na taul maftuha, kwa hiyo baiti ni mudhakkar. Lakini tuseme madrasatun, kuna taul marbuta, itakuwa hii ni muannath. Hizi ni kawaidi ndogo ndogo ambazo kwamba vijana wa chini tuwasomesha. Lakini sasa kuna majina mengine katika lugha ya Kiarabu ni muannath, hayana alama. Katika lugha ya Kiarabu kuna asma hiya muannathatun, majina yale kilugha hutumika ni muannath, lakini hayana alamatu ta'nith. Mathalan ad-dar, ad-dar lugha ya Kiarabu utasema hadhihi, ndio kwa mtu tilka ad-daru al-akhirah, haikutuambia dhalika ad-daru al-akhirah. Kwa hiyo neno ad-dar katika lugha ya Kiarabu ni muannath, hakuna alama, hakuna te marbuta, hakuna alifu al-maqsura wala al-mamduda, lakini neno ad-dar katika lugha ya Kiarabu ni muannath. Na kuna vitu ambavyo kwamba vingine vina kawaid. Angalia viungo vya mwanadamu wanavyotuambia wenye lugha, kula ambavyo kwamba ni viwiliwili hutumika ni muannath. Mikono na miwili, kwa utasema hadhihi yadun, usemi hadha yadun, hadhihi yadun. Mguu na miwili usema hadhihi rijlun, usemi hadha rijlun. Haya, hata kwenye munjid ukiangalia utaona mwanzo mwanzo ameshiriwa. Sasa viungo vile viwili viwili kwa mwanadamu tunakuwa hadhihi udhunun, sema sikio na mawili, usemi hadha udhunun. Hadhihi ainun, usemi hadha ainun. Sasa kuna vingine wametuwekea kaida namna hiyo, lakini kuna vingine kaida zake, na katika ambavyo kwamba pia wametuwekea kaida majina ya moto. Majina ya moto yote hutumika kwa tanith. Hadhihi jahannamu, angalia, usemi hadha jahannam, hadhihi jahannamu allati, kuna alama mbili, hadhihi na nini, allati. Jahannamu ndio inayoishiriwa. Sasa jahannamu alama ya tanithi iko wapi? Jina la moto. Sasa majina ya moto yote ndio utasikia hadhihi naru, huo moto wenyewe hadhihi naru, haisemwi hadha naru. Haya masala ni marefu insha Allahu taala, wacha tuyabakishe Tuyachambulie kesho. Na lugha ya Kiarabu ni lugha yetu bwana, ni lugha ya dini, ni lugha ya Qur'ani. Saa nyingine lazima tuichambue ili tupate kuifahamu, na tukiifahamu ndio tutazidi kuipenda. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.